Pia Salma ambaye zamani aliitwa Veronica bila shaka. Sasa hivi unaweza kuona wako mbele yetu, naomba tuwapigie makofi mazuri, wanapendeza.
Naam, hivi ndivyo maharusi wameingia hapa ukumbini, na baada ya kuwa wameingia hapa, moja kwa moja alialikwa mheshimiwa mwenyekiti wa kamati kufungua sherehe. Mimi sitaki nikuchoshe mwenyekiti, tumuone.
Thibitishia mambo makubwa mawili. Moja, je, wageni waalikwa hawa mwenyekiti watananii? Pili,
Asante sana ndugu zangu, kabla sijasema chochote, kwanza tukabidhi shughuli yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa vile ndoa hii ni ya Kiislamu, taanza moja kwa moja kwa kumwomba Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ee Mola wa rehema, utujalie heri katika shughuli hii ikaende salama. Bwana Ibrahim na Bi Salma pia wapate neema katika shughuli, katika maisha yao, wajalie kila la heri linalotarajiwa kupatwa kwa mwanadamu, lakini pia ujalie kizazi chema na kila la heri, na pia utujalie chakula na vinywaji tutakavyokunywa vile vilivyo halali, basi visitudhuru na vitupe afya na tuweze kufanya yale yetu tuliyotarajia kuyafanya. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie. Tunawahakikishia mtakunywa, mtakula, mtacheza na mtaburudika kama vile burudani zinavyotakiwa katika kumbi zingine au zaidi. Baada ya kusema haya, nasema sherehe hii nimeifungua. Asanteni sana.
Sherehe ilikwisha funguliwa, ninyi wote mashahidi kama ambavyo tumeona wote kwa pamoja, lakini kilichofuata ni nini? Hebu tuone hapo. Baada tu ya sherehe kufunguliwa, kilichofuata, maharusi hawa walifunguliwa champagne ili wanyweshane kuonyesha upendo, furaha, amani katikati ya maisha yao. Twende moja kwa moja nikutumbukize huko ndani tuone namna ambavyo champagne ilifunguliwa na watu wakanyweshana, Ibrahim na bibie Salma. Twende.
champagne ambazo tutakwenda kuzifungua, champagne ambazo hazina kileo ndani, ni maalum kwa ajili ya maharusi wetu. DJ wangu, naomba niletee blend maalum kwa ajili ya champagne. We gotta go. Let's go.
This way.
Asante. Mbweti kabula. Okay, so angalia kamera. Angalia kamera. Yes. Hapa nao wafunguaji wa champagne. Ni nani madamu ni nani? Jina lako silifahamu. Haki ya Mungu binti Magari. Hapa tunaye ndugu yangu Musa ndio pamoja watafungua champagne. Champagne hizi zina mambo mawili, zinaweza zikaruka vizibo vyake ama visiruke, lakini kikikurukia wewe utakuwa umepata bahati sana. Kikikurukia binti ama mama hujaolewa, ujue Jumamosi ijayo utapata wa kwako. Na kama kitakurukia mtu mzee mzee sana, umri umeenda, ujue utapata mtoto wa uzee. Kikiwarukia maharusi hawa, ujue uzao unaokuja watoto mapacha. DJ wape kola, si wafungue. Twende.
Sema ndio mzee. Tuko pamoja? Okay, middle school. Na utakaposikia cheers sana. Sasa moja, tuliomo ndani tupendane. Mbili, tuungane kama Watanzania, tuiombee mema nchi yetu. Tatu, kwa afya zetu.
2.5 mbele mpaka hapo. Twende. Nyinyi wawili. 1, 2.5. Sawa. Kuwa chini ya jua hili na sisi ni mashahidi kwamba huyo ndiye wa kwako. Hebu weka mkono kwenye bega la mke wako ujue saizi ngapi. Weka mkono kwenye bega. 14 hiyo uongo. Makofi na vigelegele. Sasa Ibrahim, kwa umbali huo hutaweza. Msogelee mke wako, msogelee. Huyo ni mkeo. Ninaomba umpe busu la heshima katika paji lake la uso na sisi tuweze kushuhudia. Vigelegele, vigelegele. Wewe. Naomba nisikie vigelegele vya mabinti ambao hawajaolewa. Mbarikiwe sana mwakani majira kama haya haya na nyinyi mtafunga ndoa. Yes, Ibrahim, hebu mnyweshe hiyo champagne uliyoshika mkononi, mnyweshe mke wako kama alama ya upendo wa maisha yenu. Vigelegele! Yeah. Jiepushe na marafiki ambao wana midomo kama nyama ya nyongeza. Alo, abanya babu, unaona? Baba, shusha mkono utazoea, shusha mkono. Shusha baba mkono. Baba, shusha mkono utapata shoti hapo. Haki ya mbogo miti magari ya roho. Naam, bibie Sam. Ni hivi, wanaume wana tabia pressure inapanda, pressure inashuka, stress nyingi, lakini nyinyi wanawake Mungu amewaumba kama malkia katika nyumba ili kutunza na kuweza kucontrol pressure ya wanaume. Weka mkono kwenye moyo wa mume wako, weka mkono kwenye moyo. Dada, ulipoweka hapo kwenye mapafu. Umeona eh? Msogelee kidogo wa kwako huyo, msogelee. Ni kweli Ibrahimu Mungu amemjalia urefu. Mungu amekujalia urefu. Mheshimiwa, kuzaliwa mrefu ama mfupi ni mpango wa Mungu, huwa hatuoji. Ila kuwa mnene au mwembamba, juhudi zako mwenyewe katika mambo ya menyu. Unaona? Sasa baba bonyea kidogo ili mama akupige busu. Bonyea kidogo. Mpe busu. Mpe busu dada. Vigelegele. Ehe. Sasa naomba umnyweshe hiyo champagne, mwambie baba mimi I love you, I nyweshe. Twende. Piga. Ah.
Maisha ya ndoa yafananishwa na mvua siku njiani huwa mambo mengi.
Piga. Ibrahim anajifanya hapendi, kumbe anapenda huyu. Umeona? Macho ni njoo. Macho ni njoo. Vigelegele. Baba, basi basi baba basi. Baba, sasa usingizi hapo. Hawa ni wanandoa. Yes. Basi muendelee, mimi simo. Naangalia huku, muendelee. Haya, endeleeni. Twende. Unamaliza baba. Haya, nyweshani, nyweshani. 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 Vigelegele kwa ajili yao.
Naam, wamenyweshana. Tumeona jinsi ambavyo walikuwa wanyweshana pale kuonyesha upendo katikati ya maisha yao. Lakini baada ya hapo maharusi hawa wakafungua mziki ili kualika wageni waalikwa wafurahi pamoja nao, kama ilivyo wanasema tutakula na kunywa pia, lakini kucheza. Na twende moja kwa moja tuone walivyofungua mziki maharusi. Twende.
Safari ndefu ya Ibrahimu na